Hata Dr. Samia asipofika hapa, kwa bilioni 44 zilizokuja hapa, anawaambia ni kwa kiasi gani anawajali. Hiyo amewaambieni ni kwa kiasi gani anavyowajali. Maji hayana mbadala. Maji hayana mbadala. Maji ni maji, hayana mbadala. Ukikosa wali unaweza kula ndizi. Ukikosa ndizi unaweza kula ugali. Lakini maji ni maji yenyewe, unayahitaji yenyewe. Maji ni maji yenyewe, yanahitajika. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiongeza bajeti ya maji na fedha hizo kila wakati huwa anasema tusikwamishe, sisi hatutakuwa kikwazo cha wananchi wa hapa kupata maji. Kwa hiyo leo tumesaini hii fedha uliyoisema hii hapa. Tukisharudi tu ofisini iandikie kama ile barua. Itafika asubuhi, jioni nimeshatoa.
Unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa, lakini nataka niseme wapo wagonjwa wa dharura. Ushetu ni sehemu ya dharura. Lazima hii kazi tuifanye kwa haraka, tuikamilishe kwa wakati, wana Ushetu waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Jambo lingine ambalo niliombe, najua huu mradi wa maji, niwaombe sana watendaji wa wizara yangu ya maji, kukamilika kwa mradi huu wa maji ya Ziwa Victoria isije tena kuwa sababu ya kuja kuwabambikizia wananchi bili za maji. Mwananchi ametumia maji 10,000 alipe 10,000. Sio ametumia maji 10,000 unakuja kumwambia alipe 150,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Huu ni mradi mkubwa. Tuangalie modo baada ya kukamilika kwake juu ya usimamizi. Tuangalie modo ya kuhakikisha vijana wa Ushetu wanakuwa sehemu ya kuajiriwa na kuweza kuwasaidia wazazi wao ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Binafsi nimshukuru sana Jumaa Aweso na timu yake yote kwa kazi kubwa mlioifanya kudesign mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambao sasa wananchi hawa walioteseka muda mrefu wanaenda kupunguza. Mimi niwapongeze sana kwa sababu mradi ni wa fedha nyingi. Mimi nina miaka 2 leo na miezi 7 nikiwa mbunge bungeni, lakini mradi huu wa maji wa Ziwa Victoria kwa wananchi hawa wameusubiri kwa miaka 19. Inawezekana ulimsubiri cherehani ili uweze kukamilika. Tunaendelea kumrudishia Mungu huku. Wameteseka sana hawa wananchi. Mimi Mheshimiwa Jumaa Aweso na wananchi wangu hawa, uliposema pale Busenda unaenda kutangaza, tulianza kufunga, kuomba, kusali, kukuombea, kumwombea Mheshimiwa Rais. Na leo maombi yetu yamejibiwa. Kazi yangu ni waombe Mheshimiwa wananchi wangu, tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais. Kafanya kazi kubwa sana.